Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah bitawfiqi min Allah. Jana tulimaliza juzuu ya 29 na leo tunaanza mwanzo wa juzuu ya 30. Inshallah tutaendelea nayo mpaka mwisho. Surat An-Naba ni sura ya mwanzo katika juzu ya 30, Surat Amma Yatasaalun. Kwanza tukitizama kwa ufupi juzuu hii ya mwisho ukilinganisha ni tofauti na juzuu zote. Kwanza tunaona kwamba ina idadi ya sura zake ndogo ndogo, aya zake fupi fupi, maamrisho magumu magumu makali. Mwenyezi Mungu anajijulisha hapa mwenyewe kwa nguvu mbele ya waja wake kwa kuelezea yale ambayo yeye ameyafanya na anaweza kufanya, na kuwapa onyo kali sana watu wote kwamba ikiwa hawatomtii na kumwabudu wakamshirikisha, basi adhabu kali itawafika. Sura hii juzu amma, sura ya mwanzo ni Naba, itakwenda Naba na Naziati na Abasa na kuteremka Takwir mpaka kufika surati Nas. Kama ninavyopenda kusema sana kwamba mtu achukue msahafu asisome wakati mwingine, bali atazame tu, achangamshe macho, atie nuru katika macho, atizame hii juzu, ajiulize maswala mwenyewe, atafute, apekue pekue, aulize, kwani juzu 30 mbona sura zake ndogo ndogo? Mna sura ngapi? Hii juzu ya 29 mna sura ngapi? Al-Baqara juzu 3 sura moja, mbili na kidogo, toka Alif Lam Mim mpaka unakuja nini, sayaqulu sufaha, sehemu tu ya sura Al-Baqara. Sayaqulu sufaha, unakwenda juzu nzima ya pili mpaka unaingia tilka rusul, unaingia juzu ya tatu, karibu thuluthuna, yani aya 286 ndio unamaliza sura Al-Baqara, juzu mbili na kitu, sura moja tu. Na leo sura ya mwisho ya mwanzo juzu mbili na kitu, sura moja. Hapa juzu moja mna sura 37. Mambo kama haya unaweza kuyagundua mwenyewe ukatazama tazama, kwa ina sura ngapi, mbona nyingi? Na kila peji kuna tatu huku tatu huku, kuna nne huku, kuna mbili huku mbili huku, kuna moja na nusu. Kila ukienda kwenye upande wa ama ya kwa peji nzima wakati mwingine na sura moja. Na mwanzo huku peji moja ukasoma ukisoma alam tara na ilafi na araita alladhi yukadhibu bidin, peji moja tu. Inna a'tayna al-kawthar, huku al-kafirun na idha jaa na tabbat, zote katika nini, peji moja tu. Ukitizama qul Allahu na qul a'udhu bi falaq na qul a'udhu bi nas, peji moja. Kwa hivyo na sura 37 hii juzu amma. Na swala jingine, ngapi katika hizo zimeteremka Maka, ngapi zimeteremka Madina? Mambo kama haya mtu ajiulize, alafu apekue mwenyewe. Macho yanatia nuru, unapata kujua Qur'ani yenyewe sasa hivyo, mbali ukiacha maana ya ayati mbalimbali. Na hili pia nataka kujulikana. Sura 37 kama nitauliza ngapi ziko za Maka, Madina na ngapi za Maka, pia swala mtu ajiulize, atafute, apekue ukurasa wa mwisho wa misahafu hii iliyopigwa chapa Saudia hii, utaona kuna imeandikwa sura zote kuanzia Al-Baqara mpaka surati An-Nas, na imeandikwa zakana madania au makia, yameteremka Makka, yameteremka Madina. Hapa mna sura tatu, juzu amma nzima sura tatu, na sura zenyewe idha jaa nasrullahi wal fath, itapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, ushindi wake mkawa mmeshateka makabila makubwa yote ya Jazira al-Arabia. Kwa hivyo kishafika wakati huo ujue wewe kazi ushaifanya, ama kueneza zaidi na nini, wape vijana wako, wape masahaba wako waliofanya kazi kwa kukuamini na kukutetea na kuwa pamoja na wewe kwa kila hatua.
wakaujua Uislamu vilivyo hasa, waachilie ukanda wao, wache waendelee na kazi, wache makhalifa wani wafanye kazi yao, wache mabadao Bani Umayya waendeleze kwa upande wa kidini. Nini waliofanya wenyewe sizungumzi, lakini namna gani walivyoitukuza dini na kuendeleza mbele na kuteka miji mbalimbali mpaka kufika upande wa Europe na upande wa Asia na upande wapi na Afrika. Mote haya wao wamefanya kazi kubwa baada ya Mtume sasa kuondoka. Mtume sallam kazi yake, mission yake imekuwa completed, accomplished baada kwa kushuka idha jaa nasrul fath, khalas, ushindi ushakuja. Mwaka 9 Hijri, mwanzo wa mwaka 10, makabila yaliokuwa madogo madogo mbio yanaleta wajumbe wao kuja kuslimu, wanakuja kuslimu wufud min alqabail katika amul wufud wameita mwaka 9 wa Hijri, amul wufud, mwaka wa kupokea wageni. Ikawa makabila yote wanakuja, wanaogopa Maka ishatekwa, ndo kabila kubwa Maka, halafu chini yake Taif, Taif ishatekwa katika vita vya Hunain, na baada ya hapo khalas, kuna kabila gani waliobakia wanaogopa, hebu bora twende tukaslimu. Wakaja mbio wanaingia mwaka 9, mwaka 10, wajumbe kutoka kila kona ya Jazira al-Arabia, Arabian Peninsula, wanakuja kuslimu, amul wufud. Hapo ndio kashuka sura idha jaa nasrullahi wal fath, ishakuja nusra ya Mwenyezi Mungu, mshaiteka Maka, mshateka Taif, khalas, makabila makubwa yamekwisha. Kwa hivyo katika mikono yenu nchi zote zilizobakia katika Jazira al-Arabia, Arabian Peninsula, basi sasa kazi yako ushatekeleza. Kueneza dini, wako vijana strong, umewatengeneza wakapikika vijana akina Abubakar na kina Umar na kina Uthman na kina Ali na kina Ashra Mubashirina biljanna, Abdurrahman bin Auf na Abu Ubaida bin Jarrah na akina Zaid ibn Said, akina wengineo Talha wa Zubair. Hawa wote umeacha vijana chungu zima mahodari, na kina Ibn Mas'ud na wengineo na Abu Huraira na wengineo, hawa wote wataendeleza dini kwa kila njia, wataendeleza tu. Kwa hivyo waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ile makabila kuja kuingia, basi khalas, wewe umeshafanya kazi yako. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, leta tasbih kwa wingi, leta istighfar kwa wingi, utapata tauba kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana tawwaba. Sura hii tumesema katika sura tatu ambazo ziliteremka Madina, zilizobakia zote sura za Maka. Zibakia biitifaq ulama, taban wengine wanasema la, ziko nyingine pia zaidi ya tatu, lakini wengine hizi ndio iliyopata uzito zaidi kwamba ni hizi tatu. Idha jaa, na sababu kama tulivyoona dakika za mwisho ni sura ya mwisho kuteremka, na alipoulizwa nini sababu ya kuteremka hii, kuonesha kwamba ameshika ushindi, akasema la, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hii ni dalili ya kwamba mimi kazi yangu ishatekeleza. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hii kwa aya iliyoteremka mwisho, alyawma akmaltu lakum dinakum. Aya hii imeshuka wakati gani? Wako Madina katika Mina, anahutubia waumini waliohudhuria hija mwaka ule, akaambia laannani la alqakum ba'da amikum hadha, pengine sikutane tena baada ya mwaka huu. Kwa hivyo akahusia mambo mengi watu waliohudhuria, kwa sababu wengine hawapati kumwona Mtume sasa, wako sehemu mbali wanakaa. Kwa hiyo lakini hapa ilikuwa ni mkusanyiko mkubwa na fardhi hii inaendelea fardhi hii mpaka siku ya Kiyama inshallah, fardhi ya haji albayt man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo kwa aya kuteremka tunasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Kwa sura kuteremka mwisho wanasema idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hivyo katika sura 37 hii moja katika sura ambazo nini ilishuka Madina. Kuna raya inasema katika aya iliyoteremka mwisho kabisa, hal hii alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, au wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat ila akhir aya katika surati al-Baqara. Walisema hii, muogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa Kwa Mola wenu, kisha kila mmoja atapewa hesabu yake kwa ukamilifu. Naam. Katika sura zilizoshuka Madina, katika sura 37 za juzu amma, sura nyingine Zilzal, idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, ila akhir sura. Na ya mwisho kabisa katika hizi tatu ni surati al-Bayyina, surat lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina. Ikiwa aya zinataja ahli kitab na mushrikina, kwa hivyo akili itakuwa ahli kitab ni kuanza Madina, kwa sababu period ya kukaa Makka miaka 13 hakukuwa la nifaq. Kwa hivyo wanafiki wote, sura zenye unafiki utaona zimeteremka Madina. Hakukuwa na ahli kitab, kwa sababu kitabu al-Yahud walikuwa Madina, An-Nasara walikuwa ni mtu mmoja tu aliyeingia katika unasara, naye Waraka ibn Nawfal, naye amebashiri kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kwamba yeye ndiye atakayekuwa mtume kutokana na vitabu namna vinavyosema. Sura ya tatu Al-Bayyina ni yale ambayo yalitajwa kuhusu namna gani Mayahudi walikuwa wakisema kwamba wanatafuta baina, ushahidi ili waamini, na ulipokuja ushahidi hatta tatihim baina rasulu min Allah yatlu suhufa mutahhara fiha kutubun qayyim, ndio wametafaraq zaidi. Wama tafarraqa alladhina utul kitabu ila min ba'di ma ja'atuhum baina, baada ya kuwajia baina na bado wakakataa kufuata. Hizi sura tatu. Kwa hivyo zilizobakia sura 37 ni sura za Maka 34. Ukitizama sura hii ndio nasema changamsheni macho yenu, mwe mnafungua fungua, tutizameni sura hii imeanza wapi mpaka wapi. Juzu ya 29, tofauti baina ya 30 na 29. Juzu ya 29 kuna sura ngapi? Sura 11. Sura ngapi? 11. Kuanzia Tabaraka al-Mulk mpaka At-Tahrim. 11 hii 37. Juzu ya 28 ziko 9. Kuanzia sura Dhariyat mpaka sura Al-Hadid 9. Na uteremka ukienda juzu ya 27 iko 7. Dhariyat mpaka 9, iko 7. Sura juzu ya 26 kuanzia Ahqaf mpaka mwanzo wa Dhariyat sura 6 na kadhalika, zapungua kila ukienda zaidi. Juzu ya 25, 24 zapungua. Na hii nzuri kujua mtu urefu wa sura, ukubwa wake, aina za sura zilizoteremka Maka zote fupi fupi, maamrisho makali, kujulishwa Mwenyezi Mungu ni nani, adhabu yake. Hii tauhidi tupu inafundisha mpaka imani izame katika nafsi za watu, alafu baadaye inakuja kuelezea, na ndio tunaona maisha namna gani ya kuishi katika ibadati, mambo ya ndoa, mambo ya vita, mambo yote ya nini yanahusu nini katika kuishi katika ulimwengu huu yamekuja na aya zake kuamrisha katika sura za Madania, sura Madania, sura za Madina. Taib, tuingie katika sura yetu Amma yatasaalun, Surat An-Naba ni mwanzo wa juzu ya 30 hii. Amma yatasaalun anin nabai al-azim, anin nabai al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Hatuendi moja kwa moja katika tafsiri, ila kwanza tutasema kwamba hii sura makia ni katika sura za Maka, na kwa kukubaliana maulama kwamba hii sura kwa hadithi, dalili hadithi za Mtume kwamba imeshuka Surat Naba kesho yake wakahajir, kesho yake wakahajir. Alhijra imekuja siku moja baada ya kushuka surati Naba. Kwa hivyo tutasema kama imeshuka hii katika mwaka wa 12 au 13 tokea kwanza kushuka kwa wahi, kwa sababu baada ya miaka 13 ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amehajiri. Alisema 12, alisema 13, lakini zaidi al-arjah yenye uzito zaidi miaka 13 na miaka 10 akakamilisha Madina, lakini miaka 10 hivi Mna faaliyat nyingi, mna afali nyingi, mna mambo mengi sana, vita, kukaa na kudili na watu wasiokuwa waumini, baina almunafiqina walyahud alkitab, ilikuwa kishindo kikubwa. Na ndio kwa maana utaona harakati zote za vita vya jihad fi sabilillah vyote vilikuwa katika nini? Katika umri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwisho wa miaka 10 ya Madina. Yani yeye kaondoka duniani mwaka 10 namalizika, na ndio akaja kumaliza faraidh kwa fardhi ya mwisho, fardhi ya haji mwaka 10 ikashuka ayat na mwaka wa 9 kabla ya kwenda yeye alimpeleka Abubakar Siddiq kwa kiongozi ili waongoze watu katika hija iliyorekebishwa, lakini haijawa kama ile ya mwaka wa 10 aliyokwenda mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa lazima atimize hizi ibadat ili watu wajue ibada zote za kufanya kwa kujifunza kutoka kwake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akasema khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi manasiki yenu ya haji. Au kama alivyosema sallu kama raaitumuni usalli, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi nikisali. Khudhu anni manasikakum sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona nikisali. Na ndio kwa maana ikaja katika surati Al-Imran, in kuntum qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Qul, sema waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama kweli mnampenda Allah, fa basi fattabi'uni, nifateni mimi. Tutapata nini ya Rab? Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mtaka nini zaidi? Allah atakupendeni na atakusameheni dhambi zenu. Ujira mkubwa, eh? Ujira mkubwa kabisa. Kwa hivyo amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nini, in kuntum tuhibbuna Allah, waambie Muhammad, qul, sema ili masahaba wasikie kwamba nini, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Njia ya kufika kwenye mahabbatullah, njia ya pekee ya kufika kwa Mwenyezi Mungu, ittiba li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kwa maana akasisitiza nguvu sehemu mbalimbali, wa atiu Allah wa atiu rasul, alafu kaja wa ulil amri minkum, bila wa atiu ataa li hawa wawili kapewa pawa kamili, hata kuleta katika sheria kuongeza, kwa sababu mwingine atasherehesha yeye tupotokezea jambo hili. Ndio kwa maana kaja nini, wa atiu Allah wa atiu rasul, akaisapoti aya hii mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa aya nyingine, ili mpate nguvu na nyie kwamba nikimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sitopotea. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abadan, nimekuachieni vitu ambavyo mkivishika mkashikilia, kama alivyosema pia chukua sunnati wa sunnati khulafa rashidina min ba'di, ya sunna makhalifa wangu walioongoka baada yangu mimi. Udhu alaiha binawajidh, udhu alaiha binawajidh, kamateni kwa magego mwishike sunna yangu na sura makhalifa walioongoka watakokuja baada yangu mie. Kwa sababu mwenye kuishi sana ataona khilafu nyingi sana. Fateni sunna yangu. Kwa hivyo wanaposema Allah wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, akasapoti aya hii kwa nyingine, waman yuti Allah waman yuti rasula faqad ataa Allah, waman yuti rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume basi atakuwa amemtii Allah. Na kwa sababu Allah anamuongoza kipenzi chake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo na kumwelekeza ili mpaka afikishe ujumbe na pigwe muhuri, iwe sealed, ufungwe, ifungwe bahasha hii kwa mshumaa na kusema kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Hajaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ila baada ya dini kukamilika. Kwa hivyo ilipokuja sura hii, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ikaja alyawma akmaltu lakum dinakum, Na onyo kali la mwisho kabisa, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku mtakayorejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtasema nini nyie? Adhabu iko upande huu na pepo iko huku, jirakibisheni, jiandaeni kwa ajili ya siku hii. Kwa hivyo leo itakuwa ni kama introduction kabla tujaanza hii juzu amma kwa Surat Naba. Tutizame juzu amma kwa ujumla kwamba sura zake ni sura ambazo aya zake fupi, maamrisho makali, ili kujenga imani iliyokuwa sahihi katika nafsi za watu. Taban, namna Mwenyezi Mungu alikuwa portrayed katika sura mbalimbali za juzu amma, utaona utukufu wake. Ni sifa alizokuwa nazo Mwenyezi Mungu, hakubali moyo wote uliokuwa salimu, akili iliyokuwa salimu, iliyokuwa sahihi, akasikia sifa za Mwenyezi Mungu zinapaswa kuwa zipi ili aweze kwa Mwenyezi Mungu kweli, zitoke nje kabisa ya sifa zote za binadamu na sifa zote za maumbile mengineyo. Ukitazama jua watu wameabudu jua, ukitazama mwezi watu waabudu mwezi, ukitazama hivi vyote, hii sayari, vitu vyote hivi vimeumbwa kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu, kuonesheni uwezo wake, lakini sio Mungu kama Nabii Ibrahim alivyokuwa akiwaambia watu wake, mi hili jua kali, mi Mungu wangu. Ulipoondoka akasema mi Mungu anaondoka, alafu nikimtaka simpati bwana, tafuta Mungu mwingine. Mwezi huo umetoka unang'ara, Mungu wangu. Ulipoondoka sio. Akasema jamani, mimi sikufuatini nyie kuabudu majua na mwezi na nini na kuabudu wanyama, la abadan. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, naelekeza uso wangu na kumwabudu yule ambaye aliumba mbingu na ardhi. Naam, ili simshirikishe kabisa. Hadha huwa tauhid wa hadha huwa Allah. Na huyu ndio Mwenyezi Mungu ambaye aliyekamilika sifa zake katika aya 4, qul huwa Allahu ahad. Al-ahad yani al-wahid alladhi la yatajazza, humpati ajza moja kwa watatu, la, hakuna polytheism, wingi wa kwa miungu katika Uislamu. Al-ahad kuweka wazi kabisa, huwa al-wahid la ithnani ma'ahu, la ithnani ma'ahu, la thani ma'ahu, hakuna wawili wala hakuna wapili, la hakuna wawili wala hakuna wapili baada yake. Huwa al-wahid peke yake, la thani, hakuna thani wala thalith. Wa huwa al-ahad, hakuna nusu kipande, robo ya Mungu na nusu ya Mungu. Alwahid alladhi la yatajazza, mmoja asiyegawika, huwa Allahu al-ahad. Wahid al-ahad as-samad. As-samadia, sifa za ukamilifu za Mwenyezi Mungu, ukwasi, kwamba amekamilika kila jambo, hataki msaada mtoto. Ikiwa atangojea kwa binadamu akachukua msaada, basi binadamu anafaa kuabudiwa naye, kwa sababu Mungu kashindwa katika msaada kwa binadamu. Mambo haya uyapate katika dini, katika Uislamu utamjua Mwenyezi Mungu fi'lan, huyu kweli anastahili kuabudiwa. Na nyinyi nyote mnamhitaji Allah kwa kila jambo. Ya ayuha nnas, ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghani alhamid. Mwenyezi Mungu ndiye tajiri, ndio mwenye kumiliki kila kitu na ndio mwenye kuhimidiwa na mwenye kuwashukuru waja wema. Mwenyezi Mungu asema nini kule? La in shakartum la azidannakum washkuruni ashkurkum, shukuruni mimi na mimi nitakushukuruni. Kwa hivyo tukitizama Mwenyezi Mungu unamjua alivyo kutokana na sura hizi, na kwa sababu yeye ndo aliumba ulimwengu, utakuwa na mambo mengi sana, mambo ya kumshirikisha, mambo ya kukanusha, mambo ya dhulma, mambo ya kibri. Mambo haya yote ameeleza kuweka safi kwamba kila mmoja atakiwa mwabudu Mwenyezi Mungu, amtii na afanye mema ili apate radhi zake Mola. Surat An-Naba, tunaendelea sasa katika sura yetu. Ni sura ambayo kwa kuteremka ni ya 80 na kuteremka kwake siku ya pili yake ikawa ni hijra, yani miaka 13. Na sura hii zina aya 40 kwa tawfiq, kwa muwafaqat alulama wengi, ingawaje wachache sana wanaosema kwamba ni aya 41, aya ya mwisho yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, wakasema hii ni sehemu ya aya. Wayaqulu kafiruna ya laitani kuntu turaba, wayaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba, sehemu ya aya zikawa 41, lakini hasa 40 biitifaqi ulama. Kwa hivyo sura mwisho kuteremka Maka ni sura hii, na sura hii ambayo ni ya Maka, ambayo ni maelezo yake yale typical kwa sura zote za Kimaka, kuwaeleza watu kama kuna kiama na kitakuja na adhabu yake kali na starehe zake. Haya yote haya yameelezwa kwa uwazi kabisa. Hata yule mtu aliishi miaka 1500 nyuma wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba, yani huyu mtu katika dini hajakosa kitu, kila kitu kiweke wazi. Waila isingelikuja aya alyawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimekutimizieni. Kwa hivyo utaona kwamba sura hii imetimia. Anayetaka masala ya ibada, hakuna ibada mpya itakayoongezeka baada ya kuondoka Mtume. Mwenyezi Mungu shasema alyawma akmaltu lakum dinakum, na dini hii ni neema kutoka kwangu kwenu nyinyi, wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hivyo hakuna isipokuwa kwamba dini imekamilika na ifuatwe kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusibadilishe kitu ili nini tupate kuongoka. Alhidaya min Allah an tariq nini wa hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, njia hii iliyonyoka ifuateni kama alivyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, msifuate wengine. Wala tattabi' subul, kafarikiana, msifuate njia mbalimbali. Kwa hivyo amma yatasaaluna ni sura ya mwanzo katika juzu ya 30. Sura hii ambayo ukitizama katika msahafu imekuja baada surati Mursalat, ikaja An-Naba, ama ikatoka Mursalat An-Naba, ikaja nini Naziat. Ina maana mlolongo wa kushuka kwanza nini Mursalat, halafu nini An-Naba, halafu nini, halafu An-Naziat, kwa mpangilio wa Qur'ani. Lakini kwa kushuka hasa sio Mursalat ilikuja kabla ya juzu amma, kabla ya surati Naba, sura Amma iliyokuja kabla yake Al-Ma'arij, sala sailun bi'adhabi waqi'. Na utaona tanasub nasba ilikuwa pamoja na hii na hii, kule utaona sala sailun bi'adhabin waqi', huku nini amma yatasaaluna. Kwa hivyo katika majina ya surati Naba moja surati Tasaul, surati nini Hasa kuna sura majina hii na sura tano, sura hii na majina tano, majina matano. Jina la mwanzo Amma, jina la pili Amma yatasaalun, jina la mwanzo nini Amma, jina lake la pili nini Amma yatasaalun, na jina la tatu iko nini Surat Al-Mu'sirat, wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajaja. Huikuti popote mu'sirat ila hapa. Kwa hivyo imefaa kuita sura al-Mu'sirat, mtu anajua moja kwa moja ni amma yatasaalun, na amma au amma yatasaalun, na surati Tasaul, sala sail amma yatasaalun. Mara tu baada ya kushuka sala sail Maarij imeshuka hii, alafu baadaye ikafuatia katika kushuka surati An-Nazi'at. Wa bihadha naktafi, inatosha kwa leo. Kesho inshallah tutaingia zaidi kuhusu surati An-Naba. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.